Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na mbele yenu tuko na wanawake Triumphant Woman. Ikiwa yamebaki masaa machache kuelekea kwenye Triumphant Woman Conference, tuko na watumishi wa Mungu ambao wataminister, na mbele yenu kama unavyoona, nitamkaribisha mama awatambulishe na awaeleze tuko na kina nani na hawa ni wakina nani. Karibu sana mama.
Asante. Majina yangu naitwa Pastor Lilian Mbembela. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, siku ya kesho tarehe 25 pamoja na kesho kutwa tarehe 26 tuna kongamano kubwa. Siku ya tarehe 25 litakuwa kongamano la wanawake, lakini siku ya tarehe 26 itakuwa kongamano ambalo tutakuwa na mafunzo ya malezi. Kwa hiyo tutakuwa wazazi tukijifunza wa sasa na wale wa baadaye, lakini tutapata muda mzuri kuombea uzao. Lakini sio hivyo tu, tuko pamoja na watumishi wa Mungu. Kama umeona posta zilizopita, tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Mercy Prosperity kutokea hapa hapa Tanzania, lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Cindy Musoke kutokea Uganda, na watumishi wa Mungu watakuwepo kuhudumu. Ni wanawake waliojaa nguvu za Mungu, ni wanawake wa majira haya. Kila majira kuna wanawake Mungu anainua, kuna watumishi wake anainua. So ninakuhakikishia katika majira haya, hawa ni wanawake ambao Mungu amewainua kimaalum kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo nisiseme mengi kwa sababu wapo, utawasikia mwenyewe. Jambo moja tu, anza kujiandaa, waambie uwapendao, ndugu, jamaa, marafiki wasikose.
Amen, amen. Kama unavyoona kutoka Uganda, mtumishi wa Mungu Pastor Cindy Musoke amekwisha fika na mama yetu tuko naye hapa. Mama, ninapenda kufahamu na Watanzania penda kufahamu maandalizi yameshafika, kumefikia asilimia ngapi au yakoje na watu wategemee nini?
Maandalizi yako vizuri. Kumbuka tunafanyia ukumbi wa Safina House. Unapofika Dodoma mjini kabisa center, kuna mahali panaitwa Nyerere Square. So Nyerere Square pale kuna roundabout, utaona jengo kubwa zuri ya shape ya Safina, ndio maana inaitwa Safina House. Kwa ndani humo kuna ukumbi unaitwa Safina Hall. Kwa hiyo tutakuwa pale. Maandalizi yako vizuri, tumejiandaa kupokea, tumejiandaa kuhakikisha kwamba Mungu anakuhudumia katika hali ya utulivu. Jambo moja tu unalopaswa ni wewe kufika. Basi njoo walete na wengi wengi unaowapenda wafike. Kwa hiyo watu watarajie kuguswa na Mungu.
Amen.
Mungu atakuwepo na nguvu zake zitakuwepo, maisha ya watu yatabadilishwa, hawatabaki vile walikuwa. Yaani mimi tu neno moja kubwa ni kwamba usisubirie kuhadithiwa, hakikisha unafika na kujionea.
Amen. Tuko na mtumishi wa Mungu pia ambaye ataminister na kutoa neno la Mungu katika madhabahu hii. Napenda kufahamu kwamba Mungu ameweka nini ndani ya moyo wake, naye anajisikia nini, na pia tunatamani kufahamu jina lake, maana unaweza kama kufahamu Pastor Mercy, this is our mom. So welcome mom.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe sana. Kama alivyonitambulisha, naitwa Mchungaji Mercy Charles Prosperity, na nitakuwa sehemu ya watu watakaohusika kukuhudumia, kukukaribisha, na tutafurahi kukuona tunapoungana na watumishi wa Mungu hawa. Lakini nikutie tu moyo kwamba hauna cha kupoteza kwenye kuja kwenye kongamano hili. Kwanza ni mara ya kwanza linatokea kwenye jiji la Dodoma, Triumphant Woman, Safina House, na ni kitu cha kipekee ambacho Mungu amekiandaa. Triumphant Woman ni mwanamke anayeshinda, na Mungu ametuandalia kutupa vitu vitakavyotusaidia kushinda. Tuna mambo mengi ya kushinda kama wazazi, kama mwanamke, kama binti, kama kiongozi, kama mlezi. Tuna mengi ya tunatuhitaji kushinda. So Triumphant Woman haipo tu kukufanya ushinde kama mwanamke kwenye masuala ya kike, lakini itakufanya ushinde kama mtumishi wa Mungu, kama mzazi, kama mlezi, kama binti, kama mwanafunzi. So halina sura maalum ya watu ambao wanatakiwa kuja kama viongozi kwenye taifa hili. Mungu ana vitu vya kutufanya tushinde. Nini kitatusaidia tuweze kuishi maisha ya ushindi? Na kama Pastor Lilian alivyosema, hii ni kwa ajili ya wanawake, lakini kwa ajili ya wanaume. Tungekuwa tunaweza tungesema Triumphant Woman ni tarehe 25 na tarehe 26 ni Triumphant Parents, wale wazazi wa sasa na wazazi wa baadaye. Kama unatarajia kuwa na familia, unatarajia kumuinulia Mungu kizazi cha wenye haki, huu ndio wakati wa kutokea kujifunza katika miguu ya Kristo. Lakini sio tu muda wa kujifunza, tutakuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Just come very expectant. Mungu amejiandaa kututembelea kwa namna ya tofauti, na tunafahamu Mungu wetu hazoeleki. So kila amejiandaa kufanya.
Ni kitu cha pekee. The women that are going to minister to you ni wanawake wenye nguvu. Hawa watumishi wa Mungu, tutakuwa na Apostle David Mbembela pia najua atakuwepo, pamoja na watumishi wa Mungu tofauti ndani na nje ya Dodoma watakuwepo. So kama una mtu wa kumtumia nauli kutoka nje ya Dodoma, please do so. Hiyo mbegu utakayopanda, wapo wa Singida, wa Arusha, wa Kilimanjaro, wa Mbeya, just tell them to come. They will not be regretting to be in the presence of God.
Yes, ma'am. Kwa hiyo unawaambia nini wakazi wa Tanzania na especially Dodoma? Unawaambia nini kwamba wakose? Naomba nifuate maneno yako.
Hii si ya kukosa, hii si ya kukosa. Yaani unakuja wewe ukiweza na watoto wako njoo nao. Tarehe 25 na tarehe 26 tutakuwa na muda wa kuombea watoto wetu pia, kwa sababu ni wazazi. So tunapoenda kuconnect pamoja na watoto wetu katika madhabahu ya Bwana, sio ya kukosa. Usiache hata mabinti zako wa kazi, usiache vijana wako wa nyumbani ambao unatamani kuwaona wanakuwa wazazi bora kesho. Hii sio ya kukosa. Panga ratiba zako vizuri. Kesho saa 3 kamili asubuhi tutafurahi kukuona, na tarehe 26 saa 7 kamili ya mchana. All roads heads to Safina House. Njia zote zitakuwa zinaelekea Safina House Dodoma.
Yes, to you, Pastor Cindy. It's about the conference and we want to know what God has put to you and what do you tell people from Dodoma, Tanzania and all Tanzanians. Yes, let's just know about you.
Praise the Lord, Tanzania. God wants to do an amazing thing in Tanzania. My name is Cindy Musoke, right from Kampala, Uganda. I believe tomorrow on the 25th, God wants to impart a mantle of victory upon the women. Victory in their homes, victory in their businesses, victory in their marriages, victory in all the spheres they have in the name of Jesus. God wants to bring forth life in every life of a woman who is going to come in Safina House tomorrow in the mighty name of Jesus. So call on all your friends, loved ones, all of you, make sure that you'll be in Safina House. And on the 26th, that is Sunday, I call all the parents. God wants to impart a mantle of victory in families. Hallelujah. We are going to see Deborahs coming out of Tanzania. We are going to see Esther's coming out of Tanzania. We are going to see people who are prostitutes preaching the gospel in the name of Jesus. God has come to heal, to heal and deliver and save people's lives. Miracles, signs and wonders are going to be like popcorns in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Kama ulivyomsikia Pastor Cindy Musoke kutoka Uganda, anasema wala sio ya kukosa. Anasema Mungu amejiandaa kuleta ushindi kwa familia, ushindi kwa wanawake, ushindi kwa wanaume. Lakini amesema sio cha kuacha kualika wapendwa wako, wale unaowapenda kuwaona wanashinda. Hiki ni kitu cha kualika. Lakini kama umemsikia anasema Mungu amejiandaa kuinua kizazi cha kina Debora. Tutawaona Debora wakiinuka kutoka Tanzania, tutawaona kina Esther, watu wenye hadhi ya umalkia wakiinuka kutoka kwenye kongamano hili. Lakini tutawaona, amesema neno la kipekee, tutawaona hata makahaba wakianza kurudi mitaani na kumhubiri Kristo. Na kikubwa amesema miujiza, ishara na maajabu sio jambo la kudhania, ni jambo utakaloliona kwa uhalisi, kwa sababu zitakuwa kama popcorn.
Nashukuru sana watumishi wa Mungu. Ewe mkazi wa Dodoma, ewe mkazi wa viunga vyote vya Tanzania, usipange kukosa. Mmewasikia watumishi wa Mungu wamejiandaa na Mungu ameweka neno la wakati ndani yao, si ya kukosa. Yes, Triumphant Woman, Mega Women Get Together. Triumphant Woman, Mega Women Get Together.
Watu wameshafika kutoka mikoani, so sitarajii mwana Dodoma yeyote kukosa.
Yes.
Watu wako safarini, wengine wamefika toka Jumanne, Jumatano, wengine wanapiga simu, "Pasta, niko njiani, pasta, niko njiani." Watu wametoka mikoa mbalimbali. Itakuwa ni aibu mwana Dodoma kukosa. Una ndugu yako yuko chuo chochote, mwambie afike. Yuko huku mtaani, mwambie afike. We'll be happy to see you.
Thank you.